Mungu alimwacha Yesu pale Gethsemane na akavumilia, akamwacha kwenye misumari, kwenye aibu. Hata Yesu akaita Gethsemane, akaita pale Golgotha, maneno ya tunayosoma kila Pasaka yanayosema hivi: Eloi, Eloi lama sabaktani, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Akasema tena, naona kiu Baba, naona kiu. Hakuona kiu ya maji, hata walipompa sifongo na maji hakuipokea. Haikuwa kiu ya maji, ilikuwa ni kiu ya Baba na yani Mungu alipomwacha Yesu kwa mara ya kwanza pale msalabani, kwa sababu alibeba dhambi za ulimwengu. Msiwazuie kuwa watu hodari kesho. That is my point. Msiwazuie hawa watoto kuwa watu hodari kesho. Msiwalee watoto kama maputo, msiwalelee kama mwanasesere. Let them know about the real life. Hata kama kuna vitu ambavyo wana access navyo, wakati mwingine sema no, hakuna, haipo. Ni hatari sana kulelea watoto ambao kila kitu wanakipata. Sisi na mimi niseme, nilikuwa natoka shule nafika nyumbani, naenda kushika mafiga, kama mafiga ya, yani yale mafiga ni ya jikoni, kama yana moto. Kitu cha kwanza naenda kama kuna joto kwenye mafiga, niamini kwamba pengine kuna chakula. Lakini ukifika sufuria zote na jikoni kwa baridi, tangu tulipopika chai asubuhi tukaenda shule, nothing done. Tulikuwa tunakula limao, tunapokezana wanafunzi 10 shuleni, linakuwa tamu kuliko mua. Limao, embe hilo kokwa lake, tunajipanga foleni watu 30 na hatuna allergy na mapafu hayajaathirika. Ndio hivi ninavyohubiri hapa. Tunanyonya, naomba na mimi, naomba na mimi, naomba na mimi, naomba na mimi, naomba. Ndiko tulikotokea. Tunatembea kilomita 20 kwenda kwa mguu, 20 kurudi. Kilomita 25 ilikuwa 25, kilomita 50. Nikitoka hapo nabeba ndoo ya maji, naenda kilomita nyingine 15 kwenda kubeba ndoo ya maji kichwani, nakuja na ndoo yenyewe imetoboka. Unachukua udongo, unaweka tena mkono pale, au unachukua jani la mgomba unatanguliza kichwani mpaka ukifika yale atakayobakia kwenye ndoo ndio maji ya nyumbani. Na kuna majukumu mengine. Ni mhubiri anayehubiri leo. Utaniambia nini hapa mjini? Hapa mjini unaniambia nini? Yaani kwanza nakushangaa, nakushangaa kiukweli. Ukileta fujo nakushangaa, ukileta umbea nakushangaa, yaani nakushangaa katika kila kitu. Kwa nini? Brain yangu sio ya kuku wa broiler, ni ya kuku wa kienyeji. Hoi. Tumetokea hapo. Ni kizazi hiki tulichotembea peku, ni kizazi cha namna hiyo. Watu wenye uwezo wa kufikiri wapo hapo. Lakini usijaribu watoto wako kila kitu. Okay, okay, soda ya mgeni okay, chakula okay, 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 kila kitu okay. Hata Mungu mwenyewe hakuthubutu kumpa Yesu kila kitu alichoomba, ijapokuwa alimuomba kikombe hiki kiniepuke. Mtoto nakusikiliza kila kitu. Yesu mwenyewe aliomba na utu uzima na ndevu anazo miaka 30, kikombe kiniepuke. Umezaliwa wakati gani? Mungu akamwambia no, hakuna kikombe kukuepuka, utabeba msalaba, utaenda. Akamwambia Eloi Eloi lama sabaktani. Mungu akamnyamazia kimya. Akamwambia ninaona kiu, akamwambia kimya. Kama Mungu alimkamua mwanawe Gethsemane kiasi cha kutoa jasho la damu, mtoto wako unampata kazi ya kutoa jasho. Begi la shule anatupa kule, ameshatoka kwenye school van, dada ndiye abebe, soksi nyingine kwenye ngazi, soksi ya pili kule, boxer atajua atajulikana zitakakotupwa. Wewe ukija unakusanya, okay, yo, do you una homework? What? Mahubiri kama haya natamani nikae na bakora hapa. Manikasirisha tatizo. Don't stop them. Msiwazuie. Hebu naomba uniwekee Wafilipi mlango wa 4 mstari wa 12. Msiwazuie watoto. Msiwazuie. Don't stop them. Kuwa watu hodari, kuwa watu mashujaa kesho. Mwana wa Mungu anazaliwa, sio India, sio St. Elizabeth huko Uingereza hospital. Anazaliwa Akazaliwa horini mwa ng'ombe, carbon dioxide ya ng'ombe kwenye boma la ng'ombe. Hewa ya kwanza Yesu alivuta ni hewa ya ukaa, ikaenda kugusa hayo mapafu yakaimarishwa. Anahubiri watu 50,000 bila kutumia microphone. Mungu anamwandaa hodari. Ni mwana wa Mungu. Angeweza hata kazalishiwa mbinguni na malaika hapo angani. Kwani si alinyakuliwa na malaika? Angeshindwa nini kuwekwa hapo mbinguni? Wakaja madaktari bingwa. Hakuna hata daktari. Don't stop them. Msiwazuie kuwa watu hodari katika maisha yao. Na uhodari hautengenezwi kwa kudekezwa. Uhodari ni mapito. Oh, sasa hamtaki. Oi. Siku hii ya leo wengine hata kumtandika mtoto bakora hivi asubutu. Nilitesekaga sana, nilinyanyasikaga sana kuosha vyombo nyumbani kwa watu. Sitaki mtoto wangu aguse kitu. Unalelea mzimu, unalelea binadamu. Hutaki mtoto wako aguse kitu kwa sababu eti nilikuwa kwa shangazi yangu, nilikuwa masufuria. Hebu niambie, wale watu zile nyumba ulizopita wakakutesa, nikimaliza ibada hii muamala usome, imethibitishwa. Kwa maana walikutengeneza, ndio maana leo umepaki Prado pale nje. Walikutengeneza, ndio maana leo umesoma. Yaani nikimaliza yule shangazi yako aliyekuwa ndio kisirani, nikimaliza ya mahubiri tafadhali isithibitishwe kule alipo. Kama kuna mtu au kama kuna mwalimu aliyekuwa anakucharaza bakora vibaya mno, hebu tujikumbushe mwalimu wa zamu. Hebu tujikumbushe tu mwalimu wa zamu. Sisi tulikuwa na mwalimu wetu wa zamu anaitwa Mwalimu Mrema, na mwingine anaitwa Mwalimu Maina. Yesu Kristo Mwokozi. Hiyo zamu ya hao, na mwalimu mwingine alikuwa anaitwa Mwalimu Fatuma. Mndumi. Yaani wakiwa zamu, yeah! Kijiji kizima kinajua Mwalimu Fatuma yuko zamu. Yaani kijiji kizima kinajua. Manake hakutakuta mwanafunzi anayetembea kwa mguu barabara. Wanafunzi wote tunaenda shuleni mbio. Uwe jirani na shule, uwe unatoka kilomita 25 kama mimi, mbio. Ukifika mmekaguliwa kucha, sijui mara nyingine mnaingizwa hapa kuabuliwa nguo za ndani. Mungu wa Israeli. Kila siku nauliza leo lini? Jumatano, afadhali imesogea, afadhali imesogea. Hakuna mwalimu, hakuna siku wiki hiyo ikiisha hujatandikwa bakora, hata kama umetoa sadaka ya shukrani, lakini lazima bakora zitakupitia. Wa bakora wa vichura, sijui wa kitu gani, hao walimu. Oh my God. Hata nikimaliza hapa nitaomba Mungu anisaidie angalau muamala usome nikiwa naondoka hapa kwenye hii ibada. Hebu punga mkono pamoja na. Lakini walisababisha brain ikachangamka. Walisababisha wakatengeneza watu walio hai. Hebu nisaidie Wafilipi 4 mstari wa 12. Biblia inasemaje? Wafilipi 4:12. Biblia inasema najua kudhiliwa tena najua kufanikiwa katika hali yoyote na katika mambo yoyote. Nimefundishwa kushiba, nimefundishwa kuona njaa, tena kuwa na vingi au kupungukiwa. Nataka tusome wote. 1, 2, 3. Okay? Najua kudhiliwa, tena najua kufanikiwa katika hali yoyote na katika mambo yoyote. Nimefundishwa kushiba na kuona njaa, kuwa na vingi na kupungukiwa. Wako wapi watu wachache wanaosema amina, wanaoweza kumpigia Jehova vigelegele? Let them know. Don't stop them to understand. Usiwazuie kuelewa juu ya haya ambayo Biblia inasema. Waelewe kujuliwa, wajue kabisa kudhiliwa, tena wajue kufanikiwa katika hali yoyote na katika mambo yoyote. Wafundishe kushiba na wafundishe kuona njaa. Sio lazima kupikwa kila siku. Siku nyingine mwagia maji kwenye jiko. Utasubutu sasa. Tumbo la uzazi linauma mno. Tena ngegari hapo ulakusomlisio. Sikiliza. Let them hata siku moja utry waone njaa. Kabatini hakuna sausage, hakuna chochote. Let them know kwamba njaa ni kitu gani. Pengine hawajuagi njaa. Tuulize sisi tuliokuwepo baada ya vita vya Idi Amin. Tueleze sisi tuliokuwepo baada ya vita vya Idi Amin. Tukwambie wazee kama sisi. Tupigieni makofi. Wakati wa unga wa Yanga, kuona njaa. Hawajui njaa watoto wetu. Na Biblia inasema kwenye kitabu cha Torati, nilikuacha uone njaa. Mungu aliwaacha wana wa Israeli waone njaa, akawalisha kwa chakula cha mana Na chakula cha shida na maji ya shida jangwani, ili kuwajaribu mioyo yao. Mungu ni Mungu anayeweza kuruhusu njaa, lakini si kwamba amekuacha. Anasema ninaujaribu moyo wako. Umewahi kuwaambia watoto wako, ukaambia, ukasikia mtoto amekuja akamwambia mama nasikia njaa, angalau hata aseme ana njaa. Saa zote ni kumshindilia uji, sitaki. Mshindishe na njaa siku moja, alafu unaweka ugali haujaiva sawa sawa na mboga ya dagaa kauzu, uone namna atakavyomeza, ndio utajua mtoto wako ana appetite au hana, ana minyoo au hana. Wewe kazi yako ni kukemea tu. Mtoto wangu halagi sana mchungaji, anakula vyakula lambalamba tu. Soda. Soda umeweka masoda huko yale ya lita 5 5 huko kwenye friji. Kuna masoseji, kuna machupa ya nini. Wewe ukija hapo, hebu njoo ule na chips nimekuletea, analamba lamba. Mtoto wangu halagi, sio ana shetani, katika jina la Yesu nampeleka kwenye maombi ya ukombozi. Hura. Ana umwa. Ana appetite. Iya. Laiti ungeonyeshwa. Laiti ungemzoom. Kausha siku moja. Kausha kila kitu huko ndani. Alafu kaa mwambie dada chakula ni saa fulani. Alafu weke pale mezani. Alafu muite yule ambaye anasema ana minyoo. Ndio utakapojua kama hana safura wala hana minyoo, ni fresh kuliko unavyotazamia. Aweze kujua. Don't stop them to understand. Waelewe, wajue. Siku nyingine ukiona nyumbani hapawezekani kukausha kila kitu, nenda nao shamba, shinda nao, hakuna cha nini wala, wakae pale wajifunze njaa. Mtakemea pepo sasa na mimi mtaona kama shetani. Yaani hata mimi unavyohubiri hivi unaweza kuonekana shetani. Mchungaji, unataka kuita roho ya njaa nyumbani kwangu, nataka kuleta matatizo. Roho ya mangi nyomlinga.